Bunge limeridhia kutofanya kazi na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Profesa Musa Assad kutokana na kauli yake kuwa bunge ni dhaifu.
Dhaifu.
Ni dhaifu plus watu wangu. Bunge dhaifu. Anapata wapi mamlaka haya?
Bunge hili ni dhaifu.
Dhaifu.
Ni dhaifu.
Bunge ni dhaifu.
Kuna watu wadhaifu humu ndani, tunawaelewa.
Kwa nini? Kwa sababu nimeitwa dhaifu.
Bunge hili ni dhaifu.
Tukiambiwa dhaifu lazima tukubali. Sisi ni wanadamu, hatujakamilika, lazima tuna madhaifu yetu. Kwa hiyo tunapokosolewa lazima tukubali kukosolewa. Sasa kama kuna udhaifu na ni wanadamu, si Mungu, lazima tukubali kwamba kuna udhaifu. No one is perfect.
Bunge la Tanzania ni dhaifu, tena dhaifu kweli kweli. Hakuna lugha ya tofauti inayoweza kulielezea bunge zaidi ya kuwa chombo dhaifu sana kwa sasa. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kusema Tundu Lissu. Kamati ilimuuliza CAG Assad kama ataacha kulitumia neno dhaifu, akasisitiza ataendelea kulitumia na hakuomba msamaha wala kujutia, na akasisitiza ataendelea kulitumia neno hilo.
Neno moja dhaifu linalifikisha muhimili mzima kukataa kufanya kazi yake iliyowekwa pale kwa mujibu wa katiba. I'm very surprised.